بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa katika kitabu al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى, ikiwa leo tuendeleza mlango ambao tuliuanza katika darasa iliyopita, babu al-baghi. Akaorodhesha ahadith zinazofungamana na makatazo makubwa aliyotukataza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufanyia uadui yule ambaye hafai kufanyiwa uadui. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا حامد بن عمر قال حدثنا بكار بن عبد العزيز عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ذنوب يؤخر الله منها ما شاء إلى يوم القيامة إلا البغي وعقوق الوالدين أو قطيعة الرحم يعجل لصاحبها في الدنيا قبل الموت. الله أكبر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila dhambi Allah subhanahu wa ta'ala huenda akachelewesha adhabu yake anavyotaka mpaka siku ya Kiyama, akaadhibiwa mtu kulingana na amali ya uovu aliyoifanya siku hiyo, isipokuwa madhambi yafuatayo. Kisha akayataja yale madhambi ambayo adhabu yake humfikia mwanadamu kabla ya mauti yake, pamoja na kuwa bado hiyo haijamuepusha na adhabu kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi ya kwanza albaghi, kufanya uadui na dhulma, kumdhulumu yule ambaye hastahiki kufanyiwa kitendo kama hicho. Wa uquq alwalidain, na kuwaasi wazazi wawili, au qati'at arrahim, kukata kizazi. Yuajjilu lisahibiha fi dunya qabla almaut. Dhambi hizi Allah subhanahu wa ta'ala humpatiliza yule anayezifanya hapa duniani kabla ya mauti. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema kwa namna hii, kwa anayetaka kuzingatia na kupata mawaidha ayapate, hataki ajaribu. Ajaribu mtu kufanya dhambi katika madhambi haya kisha aone mwisho wake nini. Dalla hadha alhadith as-sahih ala adad min al-ahkam ash-shar'iyya. Al-awwal, بيان أن العقوبات على الذنوب منها ما يعجل لصاحبه في الدنيا. Katika hii hadithi abainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika dhambi kuna zile ambazo hupatilizwa mtu hapa duniani kabla ya mauti yake.
Kathalathati dhunub almadhkura fi alhadith, kama hizi dhambi tatu zilizotajwa katika hii hadith. Wa minha ma yuakhkhar liyawm aljazai ala al'a'mal, na ziko katika dhambi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humcheleweshea yule mja adhabu mpaka siku ya kiyama, kisha akamadhibu, na huenda akamsamehe sahibuhu tahta almashia, ikiwa dhambi sio shirk wala kufur, huenda akamsamehe Allah subhanahu wa ta'ala ile dhambi aliyoifanya. Athani, jambo la pili ambalo liko wazi katika hadithi hii, tahrimu albaghi alladhi huwa adh-dhulm wal-i'tidaa bighairi haqqin 'ala al-ghayr, uharamu wa baghi. Na baghi ni dhulma na kumfanyia uadui mwingine pasi na haki. Na katika hadithi hii iko wazi kuwa albaghi min kaba'iri dhunub, ni katika madhambi makubwa, na zimekuja ayat katika kukataza dhambi hii. Qala ta'ala wayanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, وكقوله تعالى قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق. Kwa hivyo ni dhambi ambayo tumetahadharishwa nayo na kukatazwa katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min albaghi alkhuruj ala ulati umuri almuslimin, ni katika dhulma na uadui kutoka nje ya taa ya viongozi wa Kiislamu, kama fa'alat alkhawarij almariqa, kama walivyofanya khawarij ابتداء من خروجهم على الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه, kuanzia wale wa mwanzo waliotoka nje ya taa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardah, al-Khalifa ar-Rashid ومن معه من أهل الحق من الصحابة. فأمد الله الخليفة الراشد ومن معه من فضلاء الصحابة بنصره. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pamoja na wenzake katika masahaba dhidi ya watu hao madhalimu. Ingawa hawa khawarij hawaishi, watabakia mpaka atakapotoka Dajjal, wawe katika jeshi lake. Wa minhum fi zamanina hadha au fi zamanina hadha, katika zama zetu sisi tuishi, alfi'atu dhalla almuntashira fi alalam alislami, kipote cha upotofu kilichoenea katika mujtamaa wa Kiislamu, ingawa watu waogopa kusarih, kuzungumza wazi, kwa sababu wengi katika awam masakin wao waona yoyote anayetoka na hamasa kwa jina la dini, huyu wanusuru Uislamu, huyu wanusuru Uislamu. Lakini la kushangaza, mpaka watu wengine pengine utapata ni mtu mzima azungumza maneno kama haya, hawaangalii athari mbaya inayopatikana baada ya uovu wanaofanya watu kama hawa. Kipote cha Al-Qaida kama wanavyokiita, kheri gani ambayo imepata Waislamu kwa makundi kama haya? Wengine wajiita Daesh. Kheri moja tu tulioipata Waislamu na watu kama hao. Hatuoni isipokuwa kila siku dhiki inawapata Waislamu katika ulimwengu kwa sababu yao. Washalepua mahali fulani, washamaliza kulepua, sasa watafutwa wenye ndevu na kanzu fupi. Watu hawamo, hawayafahamu. Sababu umo wewe, kwa nini?
Na ndevu na kanzu fupi, ndio basi. Na wewe mwingine umo wewe. Kwa nini? Kwa sababu kadha wa kadha. Hizi ndio katika baraka tulizozipata za Khawarij, tulizozipata ni hizi. Kiingia airport wewe wahukumiwa tofauti na watu wengine. Kila mahali unapokwenda Muislamu dhiki, na wanawake wa Kiislamu watiwa dhiki. Sababu nini? Sababu ni hawa. Ndio baraka zao tulizozipata. Hatuonyesheni mahali tumpata ushindi na nusra Waislamu tutawala. Si Daesh walivyotawala wafanya nini sasa? Kila siku wachinja watu tu. Hakuna hata siku moja basi mtatoa video ya kheri jamani, munjenga barabara, sio mfanya hivi, muna maendeleo, na serikali isimama vizuri. Siku ya Adha wanatoa video wachinja watu kama mbuzi. Eti nyinyi mwachinja mbuzi, sisi twachinja watu, sisi waume. Waume gani? Nyinyi wenda wazimu. Nyinyi mna wazimu. Nyinyi mwafanyia kazi kufaru bila ya kujua au kwa kujua, kwa sababu sasa hivi makafiri hawana kazi kubwa. Wakitaka kuwazuia watu kusilimu wataonyesha nini? Angalieni, huu ndio Uislamu. Uislamu kazi yao ni kuchinja watu, kazi yao ni kuua watu, hawapendi amani, kadha kadha kadha. Basi hawa ni katika wale ambao wanaokusudiwa katika hadith kama hizi, albaghi, kufanya uadui, kudhulumu watu bila ya haki. Na la kushangaza, kufaru wasalimika na wao, lakini Waislamu hawasalimiki na hao watu. Tizama leo nchi zinazovamiwa na kupigwa na vilipuzi ni nchi za Kiislamu. Mamlaka Madina, Jidda, wapi, nchi ya Kiislamu. Lakini mshasikia nyinyi kulipuliwa bomu Tel Aviv, capital city ya Mayahudi, mshasikia? Ama kulipuliwa bomu Amerika, sijui wapi, karibu na Daesh. La, lakini wanaovamiwa wasema qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, kwa sababu tayari washawaita nani? Makafiri. Tuanze na hawa, kisha ndio baadaye tutakwenda kwa wale wa zamani, mngeanza na wao. Almuhim, haona balaa zao. Na wakati ambapo watu waogopa kuzungumza maneno kama haya, wallahi siku yako ikifika, sindano tu ikikudunga utakwenda. Wacha kushtuliwa na maneno ya watu. Sindano ile ukidungwa ukishtuka tu waflia mbali. Nini? Siku yako ishafika. Utalala tu, watu wakiamka we maiti. Inatokea. Kisha uje ukute baada ya haya yote wewe ukakuta kuwa wale ambao hawamo ndio vidole vya baadhi ya mubtadia kama khurafiyin. Leo naona ujumbe wametoa eti chuo kikuu cha Madina chafundisha watu kuwa magaidi. Magaidi wa wapi? Akili zao mzima. Yani ile serikali ya kule nchi nzima insimama kwa ugaidi. Akili zao mzima. Lakini ni pale ukikosa wewe cha kumpa nacho yule ambaye wamchukia, basi wewe bandika tu ili watu wasisikize. Si Wahabi hawa, bandika kila kitu. Huyu gaidi, huyu kadha, huyu kadha. Tunga message ndefu, wasema elimu iko hapa Mambrui na Lamu, lakini kule Madina watu waenda kucheza hivyo hivyo. Usizungumze maneno ambayo natunga mimi. Nani angataa? Ikiwa kuna ilmu kokote yaweza kuwa ilmu, kokote yaweza kuwa ilmu, lakini usimsingizie mtu jambo ambalo hanalo. Wallahu almusta'an. Athalithu tahrim uquq alwalidain, uharamu wa kuwaasi wazazi wawili. Huu ugonjwa mwingine ambao umeenea katika mujtamaa wetu baina ya sisi vijana. Je, zimekuja dalili ngapi katika Quran na Sunna kuzungumzia masala haya? Nyingi sana. Qala ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Fawasiyatu Allah bil-ihsan ila alwalidayn nahyun an uquqihima. Allah akikuhusia wewe juu ya wazazi wako wawili ni kuwa amekukataza usiwaasi wazazi wawili, usiwaudhi wazazi wawili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hili ameliweka wazi sana. Na kabla ya hapo katika Quran, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Allah amuhusia huyu mwanadamu na wazazi wake. Mama yake amembeba dhiki juu ya dhiki, shida juu ya shida. Kisha ukitoka wewe una mdomo mrefu wa kuzungumza mbele ya mama yako au baba yako, wajua kujibu na wewe. Ah, wewe buda bana unzidi wewe. Na wewe mama tafuta shughuli ya kufanya. Mashaallah. Sakabur ashakuwa mkubwa sasa, aweza kunyanyua sauti yake juu ya mzazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Mpaka kufikia kusema imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Neno uff la herufi mbili peke yake, uff, Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza kwa mzazi. Kefi yule anayetoa maneno sentensi nzima kumuudhi mzazi wake atakuwa vipi? Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Inshallah yuwakutusi ya kuambia hivi, subiri, nyamaza, tulia. Waqul lahuma qawlan karima. Si lakini ankosea, lazima ambiwe hata kama yeye baba. Endi hivyo. Lazima ambiwe hata kama yeye mama. Kwani yeye nani yeye? Yeye nani? Wewe ndio nani? Yeye hakuhitaji wewe. Wewe wahitaji radhi zake, ndio Allah akuridhie wewe. Yeye inshallah wewe ni muasi, kama muasi, yeye ana ajiri yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sasa wangapi, wallahi wangapi katika watu watamani lau kama mmoja katika wazazi wake yuko hai aweza kumfanyia wema, lakini hapati. Ingawa tusema hata baada ya kufa bado waweza kumfanyia wema. Ukaunganisha wale marafiki zake wa karibu, ukawa wafanyia wema wale aliokuwa baba yako au mama yako akiwa karibu na wao, ukamfanyia sadaqat jaria ambazo zikaendelea thawabu kwa yule mzazi na mengineo. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala qala rajulun lin-nabi sallallahu alayhi wasallam ujahid. Bwana mmoja amfuata Mtume, ya Rasulullah, nataka kupigana jihad fi sabilillah. Qala laka abawan, yarhamkallah, wazazi wako wawili wako hai? Qala na'am. Qala fafihima fajahid, fafihima fajahid, jihadi yako wafanyie wema hawa wazazi wawili. Leo wale vijana wa kikhawarij, hawa vijana akili zao za kulepua lepua na uaua, huwa hata wakitembea wao wana hasira tu saa zote, yani wakitembea wao akili kichwa chao chazunguka tu. Nenda kaulize alaka yao na mafungamano yao na wazazi wao, uone balaa utakayoiona ndani ya manyumba. Mmoja katika wazazi amfuata shekhe, akimfuata shekhe mwingine, zungumza na mwanangu bana. Mwanawe ndiye yuko mstari wa mbele katika wale walipua lepua, mpaka mwisho yule mzazi huku kwa majengo tu asema Allah atamtosha huyu mtoto, Allah mzazi mama, Allah atamtosha huyu. Sasa ikiwa jihadi ya mamako kuishi naye vizuri nkushinda wewe, wewe utaweza kupigana jihadi gani? Ambayo hii uko na amani kabisa ndani ya nyumba, mfanyie wema, akikutuma msikilize, akifanyia hivi kadha, hii nkushinda. Utaiweza kweli wewe jihadi ya kupigana, ama utakwenda kule uanze kuwarizana? Sikujua itakuwa hivi, ulikuwa unajua itakuwa vipi? Unkwenda kuyatafuta mwenyewe yale ambayo umeamrishwa yakakushinda. Wallahu almusta'an. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول الوالد أوسط أبواب الجنة.
Kwa hivyo akamfananisha mzazi kama mlango wa wapi? Wa peponi. Fa in shi'ta fa'adhi' dhalika albab au ihfadhhu, kitaka upoteze ule mlango ama uhifadhi ule mlango uingie peponi. Katika nusus zinazungumzia masala haya katika Quran na Sunna ni nyingi. Tutosheleke na haya tuliyoyataja, na kila wakati tukumbushana. Rabi'an, tahrim qati'at ar-rahim, uharamu wa kukata kizazi. Kila ambaye ana uhusiano na wewe katika waume na wake, upande wa baba au upande wa mama, ni haramu kukata kizazi, ikawa huna mawasiliano yoyote na watu wa familia yako. Na hili pia limekatazwa katika Quran wazi wazi kwa kutajwa, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Ulaika alladhina la'anahumullah, waingia kwenye laana wal iyadhu billah kwa kitendo cha kukata kizazi. Walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Allah ameamrisha kiunganisho kizazi hao wakati. Ulaika lahumul la'natu. Tizama maneno vile ni makali. Mtu aweza kuwa ni kitu kidogo, na kuunganisha kizazi yaweza kupatikana biadna shay, yani hata kwa simu pia. Salamu alaikum, vipi hali zenu, watoto wazima, mambo mingi, watu wako mbioni na kazi nyingi, lakini ala alaqal hata message pia waweza kutuma, vipi hali zenu, yatosha kuwa umeunganisha kizazi. Sisi tuongojea Eid mpaka Eid, na ikifika pia hiyo Eid, ikiwa utashughulishwa siku hiyo, basi inshallah mpaka Eid ya mwaka ujao ndio tutaonana tena. Mugassirin wallah, mugassirin kulluna. Na hili ni jambo ambalo sote tunalo. Sallallahu alaihi wassalam, sallallahu yahdiyana. Na katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa yule mwenye kuunganisha kizazi, qala an-nabi sallam, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Anayependa akunjuliwe katika riziki yake. Waweza kuona una dhiki katika riziki yako, jitizame wewe na mfungamano yako na familia yako. Pengine umekata kizazi mahali, una dhiki, kila unalolifanya haliwi. Jitizame. Mtu hunyimwa riziki kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Na kuna dhambi kama mtu kukata kizazi ambayo yafungamana na mtu kupata riziki kwa usahali. Na mwenye kutaka umri mrefu faliyasir rahimahu, aunganishe kizazi chake. Idhan, haya ni baadhi ya yale ambayo yapatikana katika hadithi hii tuliyoisoma. Nilikuwa nimepanga tusome hadithi tatu, lakini haitawezekana kulingana na wakati ulivyosonga. Wallahi alhamdu wal minna, yatosheleza hiyo hadithi na baadhi ya faida chache tulizozitaja ndani yake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.